Kuna hao watu wenye wanajionaga saa zote watoto, wao ni watoto, saa zote ni safari, saa zote ni kiguna njia, kama ni kupiga sherehe ni kupiga sherehe mpaka che. Na ukiangalia ile kitu yenye wanapiga sherehe mpaka che, na ukiangalia ile kitu yenye wameenda ati ni road trip, hao watu topic ni wale watu wengine, my guy, my guy, my dear, my dear. Wacha nikwambie kitu, hii maisha haikuangi na rehearsal na saa ile yenye uko the most energetic ni hiyo age ya between 25 and 35. So saa hiyo ndio unafaa kuwa very productive, ndivyo ile kazi yenye ulikuza, ile masomo yenye ulisoma, ile kitu yenye ulifanya between that age ndio inakuja kukushikilia. Inakuwa jambo la aibu sana. Ni ukweli tumekuona ukipiga sherehe, ni ukweli tumekuona ukitembea pahali popote, lakini tukikuangalia achievement zako saa zote hakuna kitu, na wewe mwenyewe unajifanyaga kama kijana barubaru saa zote wewe, na unaelekea 35 na maybe wewe ni kadem unavanga mpaka tunaona hii kweli umevaa kweli, haka ni kadem, kumbe ni hii Blue Band yenye umeweka kwa uso. Tukiangalia tunaona kadem, kumbe ni Blue Band. Wacha nikwambie, kuko na kwa siku hiyo Blue Band itanyeshewa, na hiyo Blue Band ikinyeshewa, utakuwa the real you. Hii the real you itakuwitch hunt na ikuje kupunguza your self esteem, sababu hautaweza kuhandle hiyo maisha ingine, tukikumbuka vyenye ulikuwaga unajichocha wakati of your heydays. So ile kitu mimi nakuomba tafadhali, saa hii ndio you are energetic, ndio unaweza jijenga. Usione ya sababu unaendesha bodaboda uone wewe ni mjinga. Hapana, hiyo bodaboda tafuta njia yenye unaweza hata enda pahali, hata kama ni kwa bank ama kama ni kwa sacco, vyenye unaweza improve, hata kununue ka Probox, kutoka kwa Probox Mungu akujalie ununue kama tatu, ama ufanye hivi ufanye hivi, ukuwe unasonga, na one day bidii yako itanini, lakini usikuje kutopotoshwa na hot air ya kijana barubaru mwenye anachanaga nywele zinasimama hivi mpaka unaona wewe kama hufikiriangi. Unajua kuko na watu wengine ukiongea na wao hata unaweza kufikiria hufikiri. Wacha nikwambie, unafikiria sana ni vyenye unafikiria straight. Yule mtu hafikiri straight, lazima alete attention. That is why tunaambiwa ukipeleka mbuzi kwa soko hakuna mtu ataiangalia, lakini ukipeleka nyani kwa soko kila mtu ataizingira. Sasa wewe unakuwa na mabeshte wengi, usifikirie ati ni vyenye wewe unajua. Kwanza kukuwa na mabeshte wengi ni chanzo chako cha poverty.